Mazingira ya usawa. Mwanamke unaingia kwenye familia tena mtoto mdogo unakwenda kuwachonganisha familia ya watu, hawazikani, hawaangaliani hata kama akiwa wanaumwa. Ukiuliza kwamba eti obi harusi yule tulienda kumuoa Sigimbi, yule ambaye tumekuja tumemsafisha miguu ilikuwa imechanika chanika utafikiri half keki, amekuja hapa funza mpaka miguu imeenda upande utafikiri labda sijui kabila, watu tulikuwa tunajua kabila fulani, kumbe kutokana na uchafu. Alafu unakuja tena watu wanakuvalisha uwe mstaarabu, unaachana na mambo hayo, unakuwa mchonganishi. Mashemeji wote umewamaliza, majirani wote wamemaliza, unapopitia mpaka we bwana harusi anaona vibaya kweli. Tuache tabia hizo, tusiingie kwenye majiji ya watu kwa pupa. Tutakuja kuhangaika, tutakuja kupata tabu, tutakuja kuwaletea matatizo mazito huko vijijini kwetu. Kuna maradhi mazito. Haya, unaondoka hapa na malazi mazito, mali umekosa, mume umekosa, unategemea kitu gani? Wakati wewe ndio uliokuwa msaada wa kuolewa katika kijijini kwenu, kwa hakuna hata mtu mmoja aliyetoka kuolewa mjini, wewe ndio kama imekuwa tunu. Baada uitumikie vizuri hiyo zawadi uliyoipata, na badala yake sasa wewe tena umekuwa mchonganishaji, umekuwa msambaratishaji, marafiki maswaiba waelewani kwenye vijiwe, ukipita kila mtu anatiana vidole kwenye ngozi za watu na kusababisha mpaka watu wapate tetenasi. Kwa nini? Tuache tabia hizo na kwenda mapumziko. Na mkata shombo kwa siku ya leo ndio hiyo, iwaendee wadada wote wale wanaotolewa vijijini alafu wanaingia jijini kwa pupa.